Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linda Wananchi deal yao imebackfire. Deal yao imebackfire sana. Deal yao imebackfire. Unajua Linda Wananchi lengo ya kutengeneza ilikuwa ni kutengeneza kupigana ODM. Kupigana Linda Ground. Hiyo ndio lengo. Wakanyoroshana ndani wakashindana. Wakaenda kwa public. Kwa public Linda Wananchi waka overtake. Waka overtake. Waka overtake Linda nini? Linda Ground. Linda Ground wakaona umefanyiwa overtake hivi. Wakisema wacha turudi kwa ODM yetu. Wakawacha Linda Wananchi kwa kiwanja. So Linda Kiwanja deal yao ile kupigana ndani ya ODM wapate cheo au kupigana ndani ya ODM wakuwa na nguvu ndani ya ODM ime backfire. Sasa hii hawezi rudi ODM. Sasa hii hawezi rudi ODM. Haya. Sasa hii ndio hiyo watu wanavyosukuma wasimame president. Ni kitu ambayo haikukuwa kwa idea yao, ni kitu ambayo hakukuwa nao kwa mpango, ni kitu ambayo hakukuwa nao kwa diary. So deal yao ime backfire kwa sababu gani? Ime backfire kwa sababu kitu walikuwa wanataka kwa ODM wamekosa mpaka leo. Sasa hivi wakuja na plan B. Kitu walikuwa wanataka kwa ODM imekosa. Kitu ambayo iliwapea wakatengeneza Linda Wananchi ili pigana na ODM kwa ODM wamekosa. Wamekosa wote. Sifuna amekosa, Babu amekosa. Sasa hivi sasa wafanye nini? Sasa hivi sasa wafanye nini? Haya. Sasa hivi wamebaki na hiyo Linda Wananchi. Wajua wasimame president, wajui iko chama, wamebaki hapo. Wasapota wao wanawaambia wasimame. Wasapota wao wanawaambia wasimame. Wasapota wao wanawaambia wasimame. Hiyo ni number one. Hao wenyewe hawana plan ya kusimama. Hawana plan ya kusimama. So sijui ni nini inaendelea pale yao. Sijui itakuwaje. Kwa sababu hizo vitu viwili lazima sasa hao wajue wataenda wapi. So hiyo ndio kitu inafanyika kwa Linda Wananchi. Wamechanganyika sasa wafanye nini? Kwa sababu plani yao kubwa ilikuwa ni hiyo. Wapigane ndani ya ODM, wachukue cheo ya ODM. So hizo ndio vitu vinafaa. So wame backfire. Hiyo ndio inafaa mpango yao wame backfire. Kila kitu yao wame backfire. That is the reason sasa hawa Linda Wananchi wameshindwa kitu ya kufanya. Wameshindwa kitu ya kufanya. All and all wameshindwa kitu ya kufanya. Hivyo ndio vile iko. So hiyo ndio kitu inafanyika. Umeget? So Linda Wananchi kwa wale ambao wana support ambao hawajui Linda Wananchi ilianza kwa sababu gani, ujue leo Linda Wananchi ilianza kupigana, waliundwa ile kupigana kwa ODM, ndani ya ODM na nje ya ODM, yaani ku counter ODM, ambao saa nyingine unaweza sema umefaulu au saa nyingine unaweza fanya utafaulu. Ndani ya ODM hawajafaulu, lakini kwa public kwa ODM wamefaulu. Sawa, hiyo ndio lengo. So hii Linda Wananchi na Linda Ground storybook yao ni the same na Ndindi Nyoro kukuja na chama yake Mount Kenya.